Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia Dr. Amos Nungu amesema upo umuhimu mkubwa wa kuwakutanisha vijana wahandisi kwa nyakati za sasa. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano la pili la vijana wahandisi jijini Dar es Salaam, Dr. Nungu amewaeleza vijana hao kuwa kongamano hilo linawataka wao kuleta mageuzi katika sekta ya uhandisi kwa jamii nzima.
Na hata tunavyoongelea dira, ukisikia vile vichocheo vitano vilivyopo, vitatu vinaongelea sayansi na teknolojia, kuonyesha ule umuhimu. Kwa hiyo kwa muktadha huo ni kongamano muhimu kwa wakati sahihi. Lakini pia msajili wakati akiongea alisema takriban 70% ya wahandisi wanaosajiliwa ERB ni vijana. Sasa ukisikiza hiyo takwimu, of course ina axe ile sensa iliyotolewa kama nchi kwamba sehemu kubwa ni vijana, lakini pia tunakuja kwenye professionals kama 70% ni vijana, then takwimu hii pia ni ushahidi wa ukuaji wa elimu yetu na ongezeko la wataalamu chipukizi hapa nchini.
Amewaeleza vijana wahandisi zaidi ya 160 ambao wameshiriki kongamano hilo kuwa wana jukumu la kutengeneza ajira zao na za watu wengine katika kukuza uchumi wa taifa na kupunguza uhaba wa ajira nchini.
Kongamano hapa nataka linatuelekeza, linatufundisha tuwe wabunifu, tuwe wagunduzi, tutatue changamoto kwenye jamii kusudi tulete maendeleo. Youth Driven Innovation Solutions towards National Transformation. Tulete maendeleo, tulete mageuzi. Kwa hiyo kutoka mafunzo hadi mageuzi.
Akieleza kuhusu bunifu zinazofanywa hapa nchini, amesema ipo changamoto ya bunifu ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya maonesho na si kwa ajili ya kutatua changamoto. David Manga, mhandisi na wakili, ni mwenyekiti wa bodi ya usajili wa wahandisi ERB, akaeleza namna wamekuwa wakitekeleza kwa vitendo mpango huo wa kuwakutanisha vijana wahandisi.
Kwa kupitia majukwaa kama haya, ERB huimarisha wigo wa ushiriki wa vijana katika sekta ya uhandisi, si kwa kuajiriwa tu, bali kwa kuwa wabunifu, wajasiriamali na viongozi wa mageuzi. Mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu ni Engineering the Future, Youth Driven Innovative Solution Towards National Transformation. Katika tafsiri isiyo rasmi, ni kwa Kiswahili itakuwa mustakabali wa uhandisi, mageuzi ya kitaifa yanayoongozwa na suluhisho za kibunifu za vijana. Hii inasisitiza umuhimu wa vijana kama mhimili wa maendeleo ya kweli katika taifa letu. Tunawahimiza vijana washiriki kikamilifu katika mafunzo na majadiliano ya siku hizi mbili na kuzitumia fursa hizi kuandaa miradi yenye tija, kutafuta wabia wa uwekezaji na kupaaza sauti za bunifu zinazofanyika ili zilete suluhisho za changamoto mbalimbali nchini.
Kaimu msajili wa wahandisi ERB, Wakili Mercy Jilala, akaeleza namna vijana wahandisi wanavyozalishwa kila mwaka, akitaja kongamano hilo kuwa suluhisho kuwapatia ajira.
Zaidi ya 70% katika daftari letu ni vijana, na kila mwaka tunashuhudia wahandisi zaidi ya 5,000 wakihitimu katika sekta mbalimbali ya kihandisi. Kwa hiyo bodi iliona ni muhimu kuanzisha Youth Acceleration Program ambayo itawapa wahandisi vijana uwezo wa kuanzisha makampuni, kuendesha miradi, lakini pia kutoa ile mentality ya kuajiriwa, kwamba kwa taaluma ambao wamepata wanaweza kujiajiri na wakaendelea na maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukwaa hili ni sehemu ya juhudi za bodi kuendeleza hiki kizazi cha wahandisi ili waendelee kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapowakaribisha vijana wote, mara nyingi tunawakumbusha kwamba wao ni viongozi wa leo, sio wa kesho.
Kwa kile wanachojifunza na kukibuni na hata kukianzisha leo kinaweza kikabadilisha historia ya nchi hii kesho.
Kauli mbiu hapa ni mustakabali wa uhandisi, mageuzi ya kitaifa yanaongozwa na suluhisho la bunifu za vijana. Zaituni Mkwama, Daily News Digital.